Mpenzi mtazamaji wa Global TV, mimi ni Warren G na leo nitakwenda kukuletea kitu fulani hivi, pengine labda umeshawahi kukisikia mahala ama haujawahi kukisikia mahala, lakini sio kesi. E bwana, leo tunakwenda kucheki listi ya kapo tano tamu ambazo zinakubalika sana kibongobongo na ambazo watu wengi wakiwatazama wanasema da, kweli bwana, hawa ni ma-icon. Listi za mastaa ambao wamedumu katika mahusiano katika kipindi kirefu. Unajua mastaa bwana, mastaa wana ups and downs nyingi sana tuseme, kwa sababu ya kazi zao. Kwa hiyo kukuta mastaa wamedumu pamoja ni kitu cha kumshukuru Mungu na ni jambo la heri aisee. Kwa hiyo leo bwana nakuletea top 5 ya wasanii mastaa bongo waliodumu kwa muda mrefu kwenye mahusiano yao. Kama tunavyojua, unajua hakuna mahusiano yasiyo na changamoto, lakini despite changamoto tumeona kapo hizi zikidunda bila matatizo yoyote hapa Bongo. Kapo ya kwanza bwana ni Aika na Nahreel. Ukiongelea kapo tulivu hapa Bongo huwezi kuwaacha watu hawa wawili. Yaani nazungumzia Aika na Nahreel, ni wanamuziki wakubwa hapa Bongo ambao miongoni mwa makundi yanayopiga pesa ndefu kwenye mziki kupitia matamasha mbalimbali waliokuwa wakifanya ndani na nje ya nchi. Lakini pia ni kapo fulani hivi ya kuigwa kutokana na jinsi gani unajua wameweza kudumu kwa muda mrefu sana kwenye mahusiano bila kuachana wala kupata skendo mbaya. Bwana, huwezi kukuta Aika na Nahreel wakiwa kwenye skendo mbaya. Ya bwana, hii ni kapo ambayo inasemekana kuwa na wanajiheshimu na wanaheshimika sana hapa mjini. Aisee, watu hawa wamefanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Gold pamoja na Jamaica. Na mwingine bwana ni Malo na Besta. Ukisikia Malo unakumbuka nini? Mimi nakumbuka P P hello baby, natamani niwe nyumbani. Enzi hizo. Back then, back in the days. Sasa Malo bwana, he's dating Besta, na sio kwamba they are dating. Malo ni Besta ni mke wake na walifunga ndoa. Walifunga ndoa mwaka 2011. Alipata umaarufu mkubwa baada ya kuachia ngoma yake ya kwanza mwaka 2007 iliyopewa jina Bembeleza, akitokea katika kundi la THT ama Tanzania House of Talent. Sasa mwanzoni mwa mwaka huu Malo alitambulisha ngoma zake mbili, japo alipoa sana kwa muda mrefu yeye na mkewe kwenye game. Sasa sijajua shida ni nini, au either wapo busy na mambo ya kifamilia ama ndo wametekwa bwana na mambo fulani fulani. Kapo nyingine tutakayokwenda kuizungumzia leo ni Lulu na Majizo. I say Majizo ni CEO wa kampuni fulani kubwa sana ya media hapa Tanzania, na Lulu bwana ni bidada ambaye amefanya vizuri sana katika soko la filamu kwa upande wa wanawake. Tunakumbuka tumeanza kumuona katika soko la movie ama bongo movie muda mrefu kidogo. Akiwa bado binti, akiwa bado mdogo, enzi hizo anaigiza na marehemu kina Kanumba and stuffs, you get it? Sasa ni watu pia waliodumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu na hadi kupelekea Majizo kumvalisha pete ya uchumba mwaka jana Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Majizo ambaye pia ni mzazi mwenzake na Hamisa Mobetto ni mkurugenzi wa EFM. Ya, kama nilivyosema ni CEO wa kampuni kubwa, ni mkurugenzi wa EFM na TVE. Alikuwa kwenye uhusiano na mrembo huyo kwa muda, na kitendo cha yeye kumchumbia Lulu kiliwafurahisha wengi sana ikiwemo mashabiki zake, yeye Majizo pamoja na Lulu. Mwingine bwana, hawa ni wasanii waigizaji. Ma pretty fulani hivi, ma light skin fulani hivi. Ukisikia Chuchu Hans na Ray mzee wa maji ya kunywa. I say Ray na Chuchu ni wasanii wa Bongo Movie ambao pia wanatisha sana katika swala la mapenzi, kutokana na kwamba nini? Ni wasanii ambao wako pamoja katika mahusiano ndani ya muda mrefu sana. Wote hawa ni waigizaji wa filamu hapa Tanzania. Ray aliwahi kuwa na mahusiano na watu kama Johari hadi kupelekea kuwa na kampuni ya kutengeneza filamu ya RJ. Na Ray na Chuchu aisee wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Jaden. Huyo dogo aisee bwana, wanasema kama alivyo baba na mama, basi dogo na yeye wanasema ni mzuri katika watoto wenye sura nzuri kibongobongo, watoto ma cute. Huwezi kumkosa Jaden katika list kwa sababu angalia combination ya baba na mama mzee. Hebu angalia baba alivyokuwa mweupe, afu angalia na mama alivyokuwa peace kali. Na list yetu leo inafungwa na Rayvanny pamoja na Fahyvanny. I say huyu mbea boy huyu Rayvanny ana nini? Huyu jamaa ana kitu gani aisee? Unajua huyu ni msanii kutoka lebo ya WCB iliyo chini ya msanii mkubwa sana Diamond Platnumz, na anafanya poa sana katika tasnia ya muziki. Amekuwa na Fahyvanny kwa muda mrefu sasa na amefanikiwa kupata mtoto mmoja bwana wa kiume. Fahyvanny ambaye anajihusisha na mambo ya mitindo, urembo, pia amewahi kupokea tuzo kadhaa kadhaa za wanamitindo hapa nchini kwetu.
Story imeandaliwa na Faith James na kusomwa na mimi who is Warren G on Instagram ama Warren G. Kwa leo nimeishia hapa, na usiache kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Keep in touch and get the latest exclusives and get the latest news and get the latest updates. I said.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.